Wale wanaonisikiliza kwa ajili ya Burundi,
And those that are listening for Burundi,
ni mwaka wa kufutwa machozi kwa watu wa Burundi,
it's a year for tears to be wiped for people of Burundi.
na si tu Burundi, na mataifa jirani na mikoa ya jirani ya Tanzania.
And then not only Burundi, and all nearby cities and countries that comes from.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21
The Bible says in the book of Revelation chapter 21,
na ule mstari wa 4, wa 5 na wa 6,
verse 4, 5, and 6, it says,
inasema hivi: naye atafuta kila chozi katika macho yao,
and he will wipe all tears from their eyes.
wala mauti haitakuwepo tena,
Even death won't be around them.
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena,
There won't be any lamentating or tears around them.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
For the old things have passed away.
Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi asema,
And the one who sits on the throne says,
tazama nayafanya kuwa mapya.
look, I am making everything to be new.
Tazama nayafanya yote kuwa mapya.
I am making everything to be new.
Na akaniambia maneno haya ni amina na kweli.
And he told me this word is amen and truth.
Na akaniambia imekwisha kuwa.
And he told me it's already done.
Mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho.
I am Alpha and Omega. I'm the beginner and the finisher.
Nitampa yeye mwenye kiu chemchemi ya maji ya uzima.
I'll give the one who attacks the spring of water.
Haya ni maneno ya watu wa Burundi.
This is a word for the people of Burundi.
Kwa hiyo watu wote kutoka Burundi,
Therefore, all people from Burundi,
hilo taifa lilisahauliwa,
that nation were forgotten.
linaonekana ni maskini,
It have been seen as a poor nation.
na hakuna mtu anapenda kwenda Burundi, sababu watu wanaenda mahali ambapo watapata kitu fulani.
And no one wished to go to Burundi. Because people go somewhere where they get something.
Lakini nina habari njema ambayo Mungu ananituma tena Burundi.
But I have good news that God is sending me again to Burundi.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakwenda kufuta historia ya kumbukumbu ya umaskini na watu wote walioumizwa mioyo kwa mambo yote yaliyopita nyuma. Mungu anaenda kuandika upya kwenye ulimwengu wake wa roho juu ya taifa la Burundi.
God is going to wipe all the bad memory that happened to the people of Burundi and all the suffering and pain that went through. And God is going to write a new history in his kingdom.
Kwa mimi nataka nikualike.
And I want to invite you.
Huo sio mkutano ambao umepangwa na dini.
This is not a conference that was planned by a religion.
Mungu anaweza akatumia watu wa dini,
God can use people from religion.
lakini Mungu amenituma Burundi kwa ajili ya kwenda kuachilia yale ambayo Mungu ametaka yaachiliwe kwa ajili ya kugeuza historia ya watu wa Burundi.
But God has sent me to Burundi to go and release what God wished to release for changing the history of the people of Burundi.
Na watu watafunguliwa sana, Mungu atakuwepo usiku na mchana.
And God will be there day and night to deliver his people.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Utakuwa ni mkutano wa kihistoria.
It's going to be a history conference that have ever happened.
Kwa hiyo nataka nikualike, mimi ndugu yako Bishop Sumbe, kwa kuwa Mungu amenibebesha dhamana hii.
So I want to invite you. I am your fellow Bishop Elibariki Sumbe. God have given me this cross to carry.
Kwa hiyo watu wa Burundi wote, haijalishi unatoka vijijini au mijini
So people of Burundi, it doesn't matter from town or villages or from fields,
au mashambani, ninaomba ujitahidi kufika.
I ask you to make everything you can to attend.
Haijalishi utakuja na baiskeli, utakuja na miguu kutoka mashambani,
It doesn't matter the transport you use to come.
lakini nataka nikuambie kitu chochote ambacho kina gharama mtu anatakiwa akigharamie.
But I want to tell you, anything that takes a cost, a person must pay it.
Mungu amenipa ujumbe kwa ajili ya majibu ya watu wa Burundi
God have given me answer for the prayer of people of Burundi and for the nation of Burundi.
na kwa ajili ya taifa la Burundi. Na hiyo Mungu anataka aje asikizishe neno lake juu ya watu wa Burundi.
Therefore, God wants people to come and listen to the voice of God.
Na baada ya kusikia hilo neno, utaona matendo ya ajabu ambayo hayajawahi kutokea.
And after hearing his word, you're
Ndipo watu watajua Mungu amekuja kuwafuta machozi watu wa Burundi.
going to see wonderful miracles that have never happened. Then you'll understand that God have come to wipe the tears of people of Burundi.
Kwa hiyo wale watu wa mikoani
So people from different towns,
kutoka Tanzania, watu wa mikoa ya jirani na Burundi
from Tanzania, people from nearby villages, and the people from Burundi,
na mataifa mengine yanayozunguka Burundi,
and the all nearby nation around Burundi.
ni wakati wa kufutwa machozi na wakaribisha katika viwanja vya Bujumbura nchini Burundi katika jina la Yesu Kristo kuanzia hiyo tarehe 8. Asante kwa kunisikiliza na Mungu mwema akubariki sana.
It's a time for tears to be wiped. So please, everyone, you are invited. Thank you for listening, and God bless you.
Hallelujah.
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 Asanteni sana.
Thank you so much.